Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahiduna alakarim, wapenzi watazamaji, sanatahadathu alyawm an alamati lism. Tutazungumzia kuhusu alamatu lism, alama za jina. Vipi utaweza kulijua hili neno ni jina wala sio kitendo au alharf? Hata kama hulijui maana yake, ndio kwanza unalikuta limeandikwa, utajuaje kama neno hili ni jina? Kuna alama zake maalumu ambazo zitakujulisha kwamba neno hili ni jina. Kwa ajili usipoweza kubagua neno hili kuwa ni jina au ni kitendo au ni harfu, hutoweza kusoma kwa njia ya usahihi wala kufahamu. Kwa hiyo alama hizi ambazo tutazielezea leo ni alama nne. Alama ya kwanza ni aljar. Aljar. Aljar maana yake ni kukubali neno kupata kasra mwisho wake. Kukubali neno kupata kasra mwisho wake. Hii ni moja ya alama za majina, kwa sababu kitendo na harfu hazipati jar. Jina peke yake ndo ambalo linapata jar. Kwa hiyo ni alama. Ukikuta neno lina jar, lina kasra mwisho wake, basi hilo ni jina wala sio kitendo au alharf. Mfano, dhahabtu ila almadrasati. Dhahabtu ila almadrasati, tunakuta kwamba almadrasa mwisho wake kuna kasra. Kwa hiyo hii ni alama ya kwamba almadrasa ni jina wala sio kitendo au alharf. Mfano mwingine, finaul ma'hadi nadhifun. Finaul ma'hadi nadhifun, tunakuta ya kwamba almahadi ina kasra tayari. Kwa hiyo almahadi ni jina, maana yake ni skuli ama shule. Neno lolote lile ambalo linakubali kikawaida kuingia kasra mwisho wake, basi hilo ni jina. Hiyo ni alama ya kwamba neno hili ni jina wala sio kitendo au harfu. Alama ya pili ni at-tanwin. At-tanwin, nafikiri sote tunaifahamu tanwin. Tanwin ima ni fathatan au kasratan au dhammatan. Hii tanwin haiingii isipokuwa katika majina. Neno lolote lile pale ambalo linakubali kuingia fathatan au kasratan au dhammatan, basi hilo ni jina, kwa sababu kitendo hakiingii tanwin wala harf haiingii tanwin. Kwa hiyo hii ni alama ya pili. Tunasema kwa mfano qataftu zahratan. Qataftu zahratan. Zahratan imekubali kuingia tanwin, kwa hiyo ni jina wala sio kitendo au alharf. Mfano mwingine, hadhihi shajaratun jamilatun. Hadhihi shajaratun jamilatun. Shajaratun imekubali kuingia tanwin, jamilatun imekubali kuingia tanwin. Kwa hiyo haya maneno mawili ni katika asma, ni katika asma, sio vitendo au alharf. Hapo unafahamu ya kwamba ukilikuta neno lolote lina tanwin, basi hilo ni ism. Alama ya tatu ni al. Al ni al ama alif na lam. Alif na lam ambayo inaingia mwanzo wa jina. Hii al au alif wal lam haiingii isipokuwa katika majina, haiingii katika vitendo wala katika alharf. Kwa hiyo inakuwa ni alama miongoni mwa alamatul ism. Ukikuta ipo katika neno, ipo mwanzo wa neno, basi ujue neno hilo ni alism. Na hii inaitwa al at-ta'rif. Al at-ta'rif. Al at-ta'rif. At-ta'rif maana yake ni kujulisha. Tari ni kujulisha, ni kuarifisha, ndo maana ya at-ta'rif, kuarifisha. Hii al ina maana gani ikiingia katika jina? Tuchukue mfano, tunasema tafattahatil warda. Tafattahatil warda. Tafattahatil warda. Hapa liko wapi ism? Ism ni alwarda. Kwa nini? Kwa sababu imeingiwa na alama ya ism ambayo ni alif wal lam mwanzo wake. Asili ya jina, asili ya neno ni wardatun. Wardatun linaanziwa na harfu ya wau tayari. Baada ya kuingia alif wal lam mwanzo wake likawa alwarda. Alwarda. Kwa hiyo alif na lam ya mwanzo si katika asili ya jina, bali ni kama tulivyosema ni alama ya taarif. Alama ya taarif. Taarif maana yake ni kwamba hili ua ni ua maalumu au ni wardi maalumu ambalo analikusudia mzungumzaji. Unapomwambia mtu tafattahat wardatun, tafattahat wardatun, na endapo utasema tafattahatil warda, tafattahatil warda, ipi tofauti baina ya sentensi ya kwanza ambayo haina alif wal lam na Sentensi ya pili ambayo ina alif wal lam katika warda. Unaposema wardatun, tafattahat wardatun, maana yake limechanua wardi, na wardi hili ni wardi lolote lile, yani si wardi maalumu, yani hukusudii wardi maalumu wewe ambaye unaizungumza, na pia unayemhutubia hafahamu wardi maalumu ambalo linakusudiwa, bali unakusudia kwamba kuna wardi lolote lile pale ambalo limechanuka. Lakini unaposema tafattahatil warda, maana yake katika akili yako unakusudia wardi maalumu, na yule unayemhutubia analifahamu lile wardi. Kwa mfano, pengine yule unayemhutubia mwenyewe ana muwardi wake nje, kila siku anasubiri lile wardi lichanuke tena liwe kubwa. Wewe siku ukapita ukaliona tayari lishachanuka, ukamwambia tafattahatil warda, yani lile wardi lishachanuka. Kwa hiyo hapa unakusudia wardi maalumu ambalo yule unayemhutubia analifahamu. Ukikusudia wardi maalumu ambalo unayemhutubia analifahamu, basi unatia alif lam. Lakini ukikusudia wardi lolote lile pale ambalo pengine hata unayemhutubia halijui, wewe pengine umepita tu kuona wardi, hasa unamsimulia mwenzako, hapo utasema bila alif lam, utasema tafattahat wardatun, yani kuna wardi limechanuka. Tutakuja kuelezea kwa uwazi kabisa insha Allah, Allah akitujalia wepesi, an-nakira wal ma'rifa, an-nakira wal ma'rifa. Tutakuja kusoma mada hii na tutajua zaidi uchambuzi wa jambo hili. Mfano mwingine tunasema zurtu suqa sabahan, zurtu suqa sabahan. As-suq ni ism kwa sababu imeingiwa na alif wa lam, imeingiwa na alif na lam tayari, na kama tulivyosema asili yake ni suq bila ya alif wa lam, lakini baada ya kuingiwa alif wa lam ikawa as-suq, as-suq. Alama ya mwisho ni an-nida. An-nida, an-nida maanake ni wito, ni wito. Na wito kwa Kiarabu unatumia harf ya, harf ambayo ni ipi? Ni ya. Kwa mfano unasema ya Allah, huu ni wito, unamuita Allah, yani unamuomba. Au unasema ya Rabb, ya Rabb, ewe Mola. Au unamuita ndugu yako tayari, unamuita ndugu yako ya Ahmad, ya Said, mtu yoyote yule pale, ya Fatima. Kwa hiyo wito ni alama miongoni mwa alama za majina, kwa sababu kitendo huwezi ukakiita. Huwezi ukasema ya dhahaba, haina maana, au ya kataba. Kinachoitwa ni kitu ambacho ni jina, jina la mtu, unamuita mtu kwa jina lake, unamuita Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba dua tayari, na mfano wa hivyo. Kwa mfano tunasema ya Maryam uktubi dars, ya Maryam uktubi dars. Hizi mpenzi mtazamaji ndiyo alama za majina. Na mpenzi mtazamaji, sio lazima kwamba kila jina iwe na alama tayari, iwe na alama miongoni mwa alama hizi. Inatosha tu kwamba lile jina liwe linakubali kuingia alama. Saa nyingine uweze ukalikuta jina halina alif wal lam mwanzo wake, wala halina tanwin, lakini bado hilo litabaki kuwa ni jina. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijaribu kulitia tanwin linakubali, au ukijaribu kulitia alif wal lam linakubali. Kwa hiyo sio lazima kwamba majina kila wakati yawe na alif wal lam au yawe na tanwin au yapate kasra. La, inatosheleza tu kwamba lile jina liwe linakubali kuingia alif wal lam, hata kama baadhi ya wakati katika baadhi ya sentensi halina alif wal lam, lakini likiwa linakubali tu basi hilo ni jina. Na likiwa halikubali kuingia alif wal lam, yani ukilitia alif wal lam huwezi kulitamka kwa usahihi, basi hilo itakuwa ni fi'l. Turudi katika mazoezi, mpenzi mtazamaji, nitakuletea sentensi. Kazi yako ni kuainisha majina ni yapi katika sentensi hizi na kila jina lina alama gani miongoni mwa alama nne, limepata alama gani miongoni mwa alama nne ambazo tumezitaja. Tunasema kwa mfano, akaltu samakata allati uhibbuha, akaltu samakata allati uhibbuha, akaltu samakata allati uhibbuha. Jina hapa ni as-samaka, as-samaka kwa sababu limepata alif wal lam, na kama tulivyosema alif wal lam ni ya kuarifisha. Kwa hiyo hapa hakusudii samaki yoyote mzungumzaji, anakusudia samaki maalum ambaye anampenda yeye. Neno jingine ambalo limepata alama ni allati. Allati limepata alif wal lam, kwa hiyo ni ism.
Marartu bihadiqati alhayawan, marartu bihadiqati alhayawan. Hadiqa ni ism kwa sababu limepata kasra. Alhayawani pia ni ism kwa sababu limepata kasra na pia lina alif wal lam. Ya akhi sa'idni, ya akhi sa'idni. Akhi ni ism kwa sababu limetanguliwa na wito ya, ya akhi. Tumesema ya akhi limetanguliwa na wito na ya, na harfu ya ambayo ni harfu ya wito, harfu nida. Ishtaraitu qalaman wa daftaran, ishtaraitu qalaman wa daftaran. Qalaman ni ism kwa sababu limepata tanwin ya fathatan. Daftaran ni ism kwa sababu limepata tanwin ya fathatan. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.